Yaani Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi tunamshukuru tena Mungu kwa siku mpya nyingine ya leo ambapo ameruhusu tuwepo tena hapa. Niwaalike tuweze kuomba tunapohitaji kuanza kipindi cha asubuhi ya leo. Basi tuombe. Baba Mwenyezi, tunakushukuru sana kwa asubuhi njema, tunakushukuru kwa baraka za afya ambazo umetupatia na kuweza kufika hapa, tunalishukuru jina lako. Asubuhi ya leo tena tunaalika uwepo wako uweze kukaa katikati yetu tunapoanza kipindi hiki cha maombi asubuhi. Kuwa nasi kuanzia mianzo hii mpaka mwisho, na yeyote atakayesimama hapa kwa ajili ya kulitukuza jina lako Baba, ukaweze kuwa pamoja naye. Wenzetu ambao bado angalau wako njiani kufika hapa, wabariki. Bariki wale ambao wanatufuatilia online, endelea kuwa pamoja nao pia ukiwatunza na kuwapa afya njema na kujibu maombi yao siku ya leo. Kuwa pamoja nasi sasa hadi mwisho, tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Wimbo namba 13. Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki. Kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani pako. Yesu, uje kwetu, utubariki. Yesu, uje kwetu, uwe karibu. Umekuwa nasi siku nyingine, tunakuhitaji mpaka mwisho. Uje Mkombozi, tupe neema, tusikie Yesu, utubariki. Yesu, uje kwetu, utubariki. Yesu, uje kwetu, uwe karibu. Uje utawale sauti zetu, nyimbo nazo sala Likamilike, pendo liwe safi na njia nuru. Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu.
Tunamshukuru Mungu ambaye hakika fadhili zake ni za milele. Yeye ambaye anatupatia uhai wakati tumechoka. Yeye ambaye husikia maombi yetu wakati ambapo tumekaa katika vyumba vyetu vya siri tukimuomba. Yeye ambaye husikia maombi yetu hata katikati ya jumuiya ya watu wengi wabaya. Lakini Mungu ambaye yeye husikia maombi yetu hata tukiwa katika maisha yetu ya kila siku. Hivyo asubuhi ya leo tunamshukuru kutupatia afya njema tukiwa tumeamka tena tukimshangilia Bwana. Leo ni siku nyingine ya kumwambia Bwana, hakika fadhili zako ni za milele, kwa sababu ulichokipata sio kwamba ulistahili kukipata. Ulicho nacho sio kwamba ulistahili kuwa nacho. Kwa sababu ukiangalia maisha yako na vitu ambavyo Mungu amekupatia, kama Mungu angeangalia maisha yako ambayo unayaishi, hukustahili kupata hata hicho alichokupatia. Na kwa hivyo asubuhi ya leo tunagundua ya kwamba kila jambo ambalo tunalipata ni kwa sababu ya neema na fadhili zake. Ikiwa ulimuomba jambo fulani, haukulipata kwa sababu ulikuwa unaomba sana, kwa sababu wapo watu ambao wameomba sana na Mungu anaambia nitawajibu kwa wakati wangu. Haujapata hayo ulionayo kwa sababu ya juhudi zako, lakini kumbuka kuna watu ambao hata hawaombi, lakini ukiwaangalia wanastawi. Kwa hiyo maombi yanajibiwa tu kwa sababu ya neema na fadhili za Mungu. Waebrania 4:16 anasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, tupate rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa haja, wakati wa mahitaji yetu. Kitu ambacho kinatusaidia ni kwa sababu ya kukikaribia kiti cha neema, ambapo tunapata neema na ujasiri. Mungu asikilize maombi yetu kwa sababu tunastahili, kwa sababu mimi ni mwema sana, kwa sababu mimi ni mtu fulani ndio maana Mungu anasikia maombi yangu, bali kwa sababu yeye ni mwema, yeye ni mwenye rehema. Kuna wakati ulimuomba hiki, lakini alikupatia na kitu kingine, kwa sababu yeye anajua uhitaji wako. Ni fadhili zake zinazotufungulia njia ya maombi. Asubuhi ya leo tutamwomba Mungu atukumbuke katika uhitaji wetu. Tunaweza kumkaribia Mungu kwa uhakika wa upendo wake, kwa sababu tabia yake ni ya huruma na rehema. Asubuhi ya leo Mungu atupatie huruma zake na neema zake, kwa sababu wapo watu wengi sana wanapitia shida na wamemwomba Mungu, lakini wanamuona ni kama hawaoni. Mtu aliomba kazi, ni mwaka wa 6 wa 10 hajapata kazi, lakini anaona watu wengine ambao hata hawaombi wamepata kazi baada ya kumaliza chuo. Anajiuliza kuna nini? Mbona mimi namuomba Mungu lakini anaonekana hanijibu. Asubuhi ya leo nikutie moyo kwamba Mungu anajua unachokipitia, na asubuhi ya leo ataleta tofauti ya matumaini kwako. Mungu anatupenda kwa upendo usiopimika, na kamwe hatakosa kujibu maombi ya watoto wake kwa njia bora zaidi. Hata pale tunapohisi kama Mungu hajajibu maombi yetu, bado yeye hufanya jambo fulani kwa upole na hekima maishani mwetu. Majibu yake hayategemei Majibu yake hutegemea upendo na fadhili zake, si matakwa yetu. Neema ya Mungu hutupa ruhusa ya kuingia mbele zake. Asubuhi ya leo najua kuna mtu fulani anapitia jambo fulani gumu ambalo hata ameshamwambia Mungu kwa muda mrefu, lakini anamwona Mungu kama hajamjibu. Asubuhi ya leo tena mwambie Mungu, naomba fadhili zako zinikumbatie, naomba neema yako iwe juu yangu, ili nikapate kupata majibu ya yale maswali nilionayo. Kwa sababu ya fadhili na neema za Mungu kupitia Yesu Kristo, tunaweza kusimama mbele yake kwa ujasiri, sio kwa hofu, bali kwa imani ya kwamba yote tunayomwomba yeye anayosikia, na yote magumu wanayoyapitia watu yeye anayaona. Hata tunapohisi hatufai, dhambi zimeturemea, Mungu bado anatupokea kwa fadhili zake. Hii inatupa tumaini kwamba hakuna hali inayoweza kututenga na upendo wa Mungu tunapomwomba. Asubuhi ya leo unaweza ukawa unaogopa kumwomba Mungu jambo fulani, ni kwa sababu tu ya maisha yako ukiangalia ni dhaifu. Huenda jana umetenda dhambi fulani ambayo inakufanya ukose ujasiri wa kumwendea Baba na kumwambia, Baba, nimekosea, naomba unijibu kitu fulani nilikuomba. Asubuhi ya leo kila mmoja atamwambia Mungu, Mungu, udhaifu wangu naomba usinitenge na wewe. Wapo watu wengi sana kwa dhambi ambazo wamezitenda, basi wanamwambia Mungu, Bwana, huwezi ukanijibu katika hili. Mimi nilitoa mimba, mimi niliua mtu, mimi nilifanya jambo hili. Kwa hiyo anaenda kwa Mungu kwa hofu kusema ya kwamba ikiwa nilitoa mimba, kwa hiyo Mungu hawezi akanisikia. Nikwambia asubuhi ya leo, Mungu tuliye naye ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa rehema ambaye anatusamehe makosa yetu na kutujibu tena. Tunaenda katika maombi na tutapiga magoti. Na ndugu mtazamaji, mahali popote ulipo, ungana na Mungu katika maombi asubuhi ya leo. Mwambie Mungu, udhaifu wangu, udhaifu wako usikufanye umuogope Mungu, lakini udhaifu wako uupeleke kwa Yesu ambaye yeye hujibu maombi yetu. Tupige magoti na tuombe. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa asubuhi ya leo uliyotupatia. Asante kwa sababu umetuamsha tukiwa wazima wa afya. Japo kuna wengine wameamka wakiwa ni wagonjwa, lakini bado fadhili zako ni za milele. Wengine wameamka wakiwa vitandani, wanajiandaa kwa ajili ya kufanyia operation mahali fulani, lakini wewe ni Mungu ambaye unatufahamu. Hivyo umetupatia nafasi nyingine asubuhi ya leo. Neema na fadhili zako ni za milele. Tunakushukuru kwa sababu yote ambayo tumekuwa tukiyaomba unaenda kufanya jambo fulani la tofauti maishani mwetu. Asubuhi ya leo, wakati fulani shetani anatukumbusha hatia ambazo tulishazifanya. Kuna mtu fulani amefanya dhambi fulani ambayo hata jamii imemchukia. Asubuhi ya leo tunaomba msamaha wa dhambi kutoka kwako, kwa kosa lolote ambalo binadamu alilifanya. Mtu ambaye ameamua kukulilia wewe asubuhi ya leo, tunaomba ukatusamehe makosa yetu. Nachokuomba, neema yako endelee kuwa pamoja na sisi na ukatujibu mahali ambapo tulikwama. Ikiwa ni katika hali za kiuchumi asubuhi ya leo kalete tofauti, hali za magonjwa kalete tofauti, hali za migogoro ya ndoa, migogoro ya kijamii, asubuhi ya leo tunaomba uingilie kati na ulete tofauti kabisa. Mtu ambaye amekosa amani anatarajia kujinyonga muda sio mrefu, asubuhi ya leo tunaomba ukashuke na umpatie neema ili ajue ya kwamba safari bado na wewe uko pamoja naye. Asubuhi ya leo ni asubuhi ambayo tunaenda kupata neno la uzima kutoka kwa mtumishi wako. Neno hili tunaomba likabadilishe maisha yetu. Roho wako Mtakatifu akamuongoze, tutakayoyasikia tuyasikie kutoka kwako. Baada ya kuyasikia tusikomee kuyasikia, tuyafanye yawe maisha yetu, tukiendelea kukusubiria kwa sababu muda sio mrefu unakuja kutuchukua twende nyumbani. Asante, asante Baba yetu, tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amina.
Tunamshukuru Mungu kwa asubuhi ya leo. Asanteni sana wale ambao tumefika hapa kanisani na wote ambao mnafuatilia ibada yetu kwa njia ya mtandao. Bwana awabariki sana. Leo ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya. Injinia Zayoga, asante kwa kutuongoza vyema katika ibada ya maombi. Niwashukuru media team wote mnaosimama katika zamu zenu, Singo pale juu, Ngusa, Sabato, wapiga kinanda wetu Sagati na Mkundi, Bwana awabariki sana. Nikanori pia ubarikiwe kwa huduma yako njema. Wapendwa, juma hili tuko na mchungaji Maotola John Lumbe ambaye anatuongoza katika mada inayosema kutoka kwenye majivu hadi kuinuliwa na Yesu. Fungu letu kuu limekuwa ni kitabu cha Ayubu sura ya 2 fungu la 8. Naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni. Mbarikiwe sana wote ambao mnafuatilia ibada hizi kwa njia ya mtandao. Nilikuwa naangalia somo la jana mpaka leo limeisha tizamwa na watu 740. Na hawa sio watu, ni devices 740. Tuna taarifa za watu ambao wanakusanyika pamoja kama familia, wanatumia TV moja, wanatumia kompyuta moja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asubuhi hii tena neno la Bwana litasemwa hapa, na naamini kabisa kwamba Mungu ataendelea kutuvuta karibu na msalaba wake wa Kalvari. Niwaalike waimbaji wa Together in Christ, watakuja hapa wataimba, na mara baada ya wimbo wa Together in Christ, sauti ambayo itakuwa inasikika ni sauti ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Maotola John Lumbe kutoka mtaa wa Kinyerezi, kutoka majivuni hadi kuinuliwa na Yesu. Siku ya leo tena Mungu na akatutoe katika majivu yetu kama ambavyo alimtoa Ayubu kutoka kwenye majivu akamuinua sana. Hilo likatendeke katika maisha yetu siku ya leo na siku zote za maisha yetu. Together in Christ. Baada ya hapo moja kwa moja tutasikia sauti ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Lumbe kutoka majivuni hadi kuinuliwa na Yesu. Bwana atubariki sana. Karibuni katika ibada hii asubuhi ya leo.
Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe kaa nami, na maonjo haya hayaumi. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe kila hali, maisha ni bure ulimbali. Yesu nakuhitaji Mwokozi nakujia, Yesu nakuhitaji, vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe, nifundishe na ahadi zako zifikishe. Yesu nakuhitaji, vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi nakujia. Yesu nakuhitaji, vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe, mweza yote, ni wako kabisa siku zote. Yesu nakuhitaji, vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi nakujia. Yesu nakuhitaji, vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi nakujia. Niwezeshe Mwokozi nakujia. Niwezeshe Mwokozi nakujia. Niwezeshe Mwokozi nakujia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tena hii ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuamsha salama tuweze kujifunza maneno yake ya uzima. Niwakaribishe rafiki na ndugu wanaotufuatilia online. Jana ndugu yangu Dr. Profesa Edward Hosea aliniambia yeye na familia yake kila siku wanatufuatilia na watu wengine wengi. Niliongea na dada mmoja anaitwa Eunice kutoka Juba, Sudani, naye akaniambia anatufuatilia na wengineo wengi. Sasa tufungue kitabu cha Ayubu 2 na ile sura ya 8. Ayubu 2 sura ya 8. Mafundi mitambo mnafanya kazi nzuri na ujumbe huu unawafikia watu wengi sana. Ayubu 2 fungu la 8, Biblia inasema, naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni. Hivi dukani kuna vigae vya kujikunia? Hivi kuna vifaa maalum vya kujikunia? Hiki kigae Ayubu alitoa wapi? Hakuna kitu au kifaa chochote cha watu kujikunia. Maana yake akiwa kwenye majivu alitafuta possible solution, solution ya haraka ya kumwondolea maumivu, kujikuna. Na kwa sababu palikuwa na vichuguu vilivyotokana na uchomaji wa vinyesi vya mji ule na vyungu vilivyokuwa vikibeba haja ndogo vikivunjwa pale kwenye majivu, akachukua kipande cha chungu na kujikunia. Alitafuta suluhisho la muda mfupi.
Akiwa pale kwenye majivu, kama tulivyojifunza juzi na jana, dalili nyingi: oma, meno kusagika, kuuma, mifupa kumuuma, kichwa kuota majinamizi, kuumwa kichaa au depression, kuwa na madonda mwili mzima. Mkewe alikuwa anashuhudia ile hali. Ndipo mkewe akasema, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ufe. Ayubu akamjibu, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mikononi mwa Mungu nasi tupate mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, sauti ya mkewe Ayubu ni sauti ya mtu aliyekata tamaa kabisa, kwamba mme wangu hanyanyuki tena, mme wangu asimami tena, mme wangu aponi tena, mme wangu arudi utajiri tena. Ni sauti ya mtu aliyekata tamaa. Asubuhi ya leo, inawezekana katika changamoto yako unakumbana na sauti zilizokukatia tamaa, tena za watu wa karibu. Mimi ni mchungaji, nakabiliana na kesi nyingi, watu ambao walikuwa na umu wake zao wakawakimbia, watu ambao walipotumbuliwa kazini waume zao wakawakimbia, watu ambao mitaji ya biashara ilipotikisika ndugu zao wa karibu wakawakimbia. Watu wanakukatia tamaa. Na asubuhi ya leo inawezekana unakabiliana na watu waliokukatia tamaa. Mke wa Ayubu alimkatia tamaa, lakini jambo la ajabu asubuhi ya leo, sauti inayomjibu mke wa Ayubu, sauti ya Ayubu ni sauti ya mtu mwenye imani licha ya mashambulizi ya yule adui. Ayubu amekatiwa tamaa na mke wake, lakini yeye anasema simkufuru Mungu, unataka tu tutendewe mema. Kwa sauti ya Ayubu inahubiri kwamba yupo Mungu na atanitoa hapa. Huyu amekatiwa tamaa na mkewe, lakini yeye ndio anampa ubiri mke wake, kana kwamba mke ndio yuko kwenye majivu, alafu Ayubu ndio hajapata majaribu, na mke ambaye ni mzima amekata tamaa, aliye mgonjwa anatia matumaini. Siku moja mtu mmoja aliyekuwa na madeni mengi sana, nyumba zake zinataka kuuzwa. Nikaenda nyumbani kwake. Nilipokwenda nyumbani kwake, aliponiambia, "Pastor, nyumba yangu inauzwa na mashamba yangu kwa ajili ya madeni," nikawa nimeumia moyo wangu. Nilipoenda pale kwake, nikaona yeye sasa ndio ananipa tena tumaini. Sasa pastor, nitashinda. Pastor, hamna shida, nitashinda. Nikajikuta mimi ndio kana kwamba nyumba zangu zinauzwa na yeye ndio mfariji. Nilimshangaa sana yule mtu. Unapopitia na changamoto ukiwa kwenye majivu, unaposikia sauti za kukatisha tamaa, acha kuzikubali zile sauti, wape hubiri unalojifunza kuhusu Yesu ukiwa kwenye majivu. Hata kama mimba zako zinatoka, hujapata mtoto, unapitia changamoto, wanapokukatisha tamaa, wewe wape sauti za matumaini, kwa sababu hauko peke yako kwenye majivu. Ayubu hakumwita mkewe mpumbavu, wala hakumlaumu kuwa ni mpumbavu kama wafanyavyo wanaume wengine, kuwaita wake zao wapumbavu, wajinga, watu wa ovyo. Hakumtukana mkewe kama baadhi ya wanawake watukanavyo watoto wao na kuwaita nyani, wajinga, wala hakumtukana mkewe kama watoto na vijana baadhi wanavyotukana wazazi wao. Lakini angalia majibu ya Ayubu kwa mkewe. Wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Kumbuka, akumwambia mke wake mpumbavu, akasema wanena kama wanawake wapumbavu wanenavyo. Kwa lugha nyingine, wewe sio mpumbavu, wewe una hekima, wewe una busara.
Usinene kama wale wasio na busara. Akumwambia mpumbavu, wanena kama wale wanawake. Kwa hiyo Ayubu hakumtukana mke wake, bali alimsifu katikati ya kuambiwa maneno ya kukatisha tamaa. Wanafamilia, leo tunapoitarifiana, sababu ya mkewe Ayubu haikuwa dhaifu, bali ya mtu mwenye upungufu wa imani. Usicheke wala kuidharau. Ni kweli sababu yako ya kula zaka si dhaifu. Sababu yako ya kuchelewa kanisani ni ya muhimu. Sababu yako ya kuacha kuomba ni ya kweli. Sababu yako ya kuliacha kanisa ni muhimu. Sababu yako ya kuvunja ndoa ni sawa. Sababu yako ya kuwa mke wa pili huenda ni nzuri kwako. Sababu yako ya kuolewa mke wa pili huenda ni nzuri kwako. Sababu yako ya kuoa au kuolewa bila kufunga ndoa huenda unao sababu. Lakini matendo haya yanafanyika kwa mtu asiye na imani. Tafakari hoja ya mke wa Ayubu na yako pia. Hoja yake ya kwanza ilikuwa mkufuru Mungu. Hiki ndicho shetani alichohitaji Ayubu afanye, na ndicho sasa mkewe Ayubu anataka Ayubu afanye. Mke wa Ayubu aliongeza uzito wa tatizo. Shetani hutumia watu walio karibu nasi kuongeza uzito wa tatizo. Ayubu mali zake kutoweka sio tatizo. Ayubu kufiwa na watoto sio tatizo. Hapa mke kuwa sehemu ya watu wanaokupa stress, hilo ni tatizo kubwa, kwa sababu shetani alikuwa na dili na kuhakikisha Ayubu anapata depression kutoka kwa mke wake. Unajua mke wako akiamua kukupa depression na mawazo, utageuza viatu unapotoka nyumbani. Hautavaa soksi, hautavaa huku nyeupe huku nyeusi. Mwanamke tu akiamua kukupa stress vizuri, bora ya kufiwa, bora ya mali kuondoka. Na mke akiamua akukumbatie wakati wa matatizo, aungane na wewe. Wanawake wameumbwa na sumaku isiyo ya kawaida. Hata kama unadaiwa madeni, akikukumbatia akakwambia mke wangu na mume wangu nakupenda, tupo pamoja, unajisikia burudani. Jamani, kina mama mlioko hapa na mnaonitazama, mmepewa nguvu isiyo ya kawaida. Na ndio maana kina mama wanahitaji kuwa na busara. Mumeo anapokuja nyumbani, usimwambie mwambie mambo ya kesi, mkumbatie, mpeleke kamuogeshe, mmiminie chai, mwambie nakupenda. Ukiongea neno la kumkatisha tamaa mumeo, unaongeza ukubwa wa tatizo. Wanawake mmepewa nguvu kubwa ya ushawishi isiyo ya kawaida. Ninaye rafiki yangu mmoja, mke wake akamwambia nyumbani mtoto kafukuzwa ada. Jamaa huyu akakopa 500,000 kwa rafiki yake, akamwambia kesho takulipa. Basi jioni alipokuja akatoa 500,000 ya ada, kesho mtoto akaenda. Kina mama, waume zenu wanawekwa ndani hawawaambii. Wengine wanapigwa ngumi kwa sababu alikopa hela ya nyanya na kula nyumbani na haruku, hawawaambii. Na usipende kujua mambo mengi yanayopitia mme wako. Na mfanani na wanaume na hamtakuja kufanana. Misukosuko wanaopitia wanaume ili mambo yaende. Usiombe uijue wewe mama, usiombe uijue. Huyu jamaa asubuhi akarudi, akatoka nyumbani saa 10, aliyemkopa 500,000 jana akamwambia naomba sasa hiyo hela nikailipe sehemu. Yule jamaa akasema bado sijaipata. Jamaa akasema yani jana nilikukopa rafiki yangu mpendwa, ukaniambia leo utarudisha, alafu haujarudisha. Akamshika akamweka ndani. Mwanaume huyu aliwekwa ndani kwa sababu alitafuta ada, alikopa ada ya watoto ili kumfurahisha mke na mtoto pia. Alipowekwa ndani, wanaume huwa hatuwaambii mambo mengi nyie kina mama. Mengine anamalizwa kiume. Kwa hiyo jamaa akapigia rafiki zake simu, Ya kwamba nimewekwa ndani, naomba mnisaidie. Ilipofika saa 2 usiku, mama akaanza kutuma message, malaya mkubwa. Kumbe mwenzake yuko ndani kwa sababu ya ile 500,000 na mtoto kaenda shule. Malaya mkubwa wewe, utakuwa kwa Mariamu, mjinga kabisa wewe, uishie huko. Kumbe mwenzake yupo lock up kwa 500,000 ya jana. Hiki ni kisa cha kweli cha rafiki yangu wa karibu kabisa. Saa 3 usiku jamaa yupo lock up, saa 4, saa 5 mama kaweka message zaidi ya 100, matusi. Saa 5 usiku jamaa akatoka polisi. Anapokwenda nyumbani, mama akagoma kufungua mlango, akaporomosha matusi, akatumia wanandugu message, huyu jamaa ameanza umalaya, ameanza umalaya. Asubuhi akaja kwangu yule mama amemkokota mme wake, pastor, huyu ni malaya, aseme jana alikuwa wapi. Yule mwanaume akamwambia, naomba mke wangu anipishe kidogo. Akanieleza hii habari, kwa nini jana kachelewa kurudi. Nikajikuta ninalia na jamaa analia kidogo, ila mimi nalia sana. Baadaye nikamwita yule mama, yule jamaa akamwelezea ile scenario. Mama akasema, sasa kwa nini ulipowekwa ndani usiniambie? Mengine mnayataka tu. Kina mama, msiongeze ukubwa wa tatizo, muwe watulivu. Wanaume wanapitia mambo ambayo wakiwaambia vichwa vyenu vitapasuka na hamwezi kuyabeba. Mke wa Ayubu hapa anaongeza ukubwa wa tatizo. Kina mama mnaonitazama, kina mama mnaonitazama, hakikisheni mnapokuwa na waume zenu amuongezi ukubwa wa tatizo. Wakristo wengi ushawishi watu kufanya kile ambacho shetani anataka watu wafanye. Adamu alishawishiwa na mkewe Hawa akashindwa. Ayubu anashawishiwa na mkewe, Ayubu akashinda. Hapa tunao watu wawili. Adamu anashawishiwa na Hawa anashindwa. Ayubu anashawishiwa na mkewe anashinda. Asubuhi ya leo tukawe washindi kama Ayubu, ili hali tupo kwenye majivu mpaka tutakaposhinda. Ningali kwenye majivu, ninaposhawishiwa, ninapotukanwa, ninapoongezewa huzuni, natakiwa nishinde kabla Mungu hajanijibu. Ushindi unaanzia ukiwa kwenye majivu. Unayenitazama sasa, upo kwenye majivu na kutangazia ushindi ungali bado kwenye majivu. Jukumu la mke wa Ayubu kama mpenzi au mjaribu. Jina la mke wa Ayubu aliitwa nani? Wataalamu tofauti wa Biblia wametoa taarifa tofauti kuhusu jina la mke wa Ayubu. Mtaalamu wa Biblia Archibald anasema aliitwa Sara. Ukisoma Daily Study Bible Series ya Job, kulingana na Seventh Day Adventist Bible Commentary, kitabu hiki kilichukua mawazo ya Talmud, kinataja kuwa mke wa Ayubu aliitwa Dina. Inaaminika kuwa Ayubu aliishi nyakati za mzee Yakobo. Huenda Dina binti wa mzee Yakobo ndiye aliyekuwa mke wa Ayubu, ijapokuwa hakuna ukweli wa kutosha kuhusu jambo hili. Kwa nini mama huyu aliyelelewa katika familia ya mzee wa imani na kuolewa na kijana mzee wa imani ayumbe kiimani namna hii na kumwambia mumewe amkufuru Mungu afe? Fikiria hoja ya mwanamke huyu vizuri. Mama huyu kwa Ayubu alikuwa mfupa katika mfupa wake, nyama katika nyama yake. Kile kilichomsibu Ayubu kilikuwa kinamuumiza sana. Ukiangalia kwa sura ya pili, huyu mama hakutenda dhambi, alikuwa sahihi. Kilikuwa kinamuumiza sana. Kwanza huyu mama alikuwa kapoteza watoto wake 10 kwa wakati mmoja. Alikuwa amepoteza mali yake yote. Mmewe aliyeheshimika sana nchi yote ya mashariki, sasa alikuwa ameketi kwenye majivu, ana majipu, anajikuna kwa kigae. Na sasa hakuwa amebakiwa na chochote, na hakuwa tena mwanamke mashuhuri, hakuwa tena first lady. Ile hadhi yake huyu mama imeshuka. Alisema maneno hayo kwa ajili ya upendo kwa mumewe, akitamani kuona mumewe anapona au anakufa, kuepuka maumivu. Ijapokuwa kwa vyovyote vile hakuwa sahihi, Aliongea kana kwamba si mtu wa dini wala si mtu mwenye kumjua Mungu kwa maneno. Asubuhi ya leo tusiongee kama watu tusio na dini, tusiongee kama watu tusiomjua Mungu. Huyu mama ukiangalia kwa undani, si kwamba alimchukia Ayubu, hapana. Na tutaona wanaosema aliondoka akamwacha, tutasoma fungu, alibaki kwenye majivu mpaka mwisho, akuondoka. Ukimya. Kwa nini huyu mama aseme mkufuru Mungu ufe? Sasa nitaomba samani sana, asubuhi ya leo nitaangalia maneno kwa Kiebrania ya mkufuru Mungu yanamaanisha nini. Hili neno lilikuwa na maana ya berich maimera dayai umithi. Nitarudia tena, mkufuru Mungu ufe ni berich maimera dayai umithi, maana yake mbariki Mungu ufe. Maneno ambayo utafsiriwa mkufuru Mungu ufe, kwa maneno mengine sema kitu kinyume na Mungu kisha ukabili matokeo yake. Maana yake mwambie Mungu akupumzishe, aruhusu ufe ili nisiendelee kuona maumivu haya. Mme wangu ninakupenda sana. Na ndio maana ukisoma Ayubu 19:17 anasema pumzi zangu ni kama za mgeni kwa mke wangu. Kwa karibia na anajibiwa Ayubu anaongea na mke wake. Pumzi kwa huyu mama inaonyesha kwa hili fungu la Ayubu 19:17 akuondoka kwenye majivu, alibaki na mme wake. Maana yake mke wa Ayubu alijirekebisha baada ya kauli zake, na ndio maana akukimbia. Na ndio maana Ayubu anapojibu wale marafiki wabaya anasema pumzi zangu ni kama za mgeni kwa mke wangu. Hii ni present continuous tense. Maana yake Ayubu anaonyesha yuko na mke wake, pumzi zake ni kama za mgeni kwa mke wa Ayubu. Mke wa Ayubu alifanya reformation, alifanya matengenezo. Ndio maana hakukimbia kwenye majivu, alibaki kwenye majivu pamoja na mme wake. Inawezekana tumefanya makosa kama ya mke wa Ayubu. Asubuhi ya leo tufanye matengenezo, tusikimbie matatizo, tubaki kwenye matatizo mpaka Mungu atujibu. Habari njema, Mungu anapomnyanyua Ayubu, anapomjibu, anamkuta akiwa na mke wake kwenye majivu, maana alifanya matengenezo. Muda wangu hautoshi kuwafafanulia kiundani maana ya pumzi zangu ni kama za mgeni kwa mke wangu, lakini kwa kifupi tu ina maana ya kwamba mke wangu yuko hapa kimwili, kihisia na kiroho, hayupo hapa. Lakini hilo sio ubiri langu, hilo ni ubiri tena, ni series ya wiki nyingine. Ayubu akamwambia, lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mikononi mwa Mungu nasi tusipate mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Jibu la Ayubu kwa mkewe na kwa majaribu yake linaweza kueleweka vema zaidi kwa kujibu swali, ni mambo gani mawili ambayo Ayubu hakuyakatia tamaa? Ni imani na uadilifu wake. Kwa kweli maisha yanapokuwa magumu ni rahisi watu kukata tamaa, lakini kukata tamaa ni jambo baya kuliko yote tunaloweza kutenda. Biblia inasema Ayubu hakukata tamaa wala kumwazia Mungu kwa upumbavu, na katika mambo hayo yote hakufanya dhambi kwa midomo yake. Katika mikasa yote tuliyopitia, yote tuliyoiona, Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Asubuhi ya leo tungali kwenye majivu, tuepuke kufanya dhambi kwa midomo yetu. Dada mmoja kesi ikaja, mume wake anasema, Pastor, Huyu mwanamke amezini nje. Mwanamke anasema mimi nimelipiza kwa sababu naye alifanya nje. Kosa linakuhalalisha kufanya kosa. Mwanaume anazaa nje, mwanamke naye analeta mimba ya nje. Na kwenye kesi anasema kabisa nimelipiza, nimelipiza. Watu wa Mungu hawalipizi. Ayubu alitakiwa kulipiza kwa mke wake, lakini Biblia inasema akuwaza mabaya wala akuongea jambo baya kwa mke wake. Asubuhi ya leo unapokorofishwa usiongee. Unapotuhumiwa habari sio ya kweli usiongee. Unaposingiziwa usiongee. Kaa kimya kama Ayubu. Ndugu zako wanapokutuhumu, kuna masingizio mengine watu wanayaleta, wameyasimamia, hayapo. Wewe tulia, usitamke kwa maneno yako, baki kimya kama Ayubu. Kwa muda wa Mungu na saa ya Mungu atakunyanyua tena. Uwepo wa Ayubu kwenye majivu is a plan of God. Mungu ameplani awe chini. Mungu angeweza kumnyanyua. Kwani Mungu ajue wewe unahitaji mume? Mungu ajue unahitaji usafiri? Mungu ajui dhambi ya uzinzi na kuelemea? Mungu ajui wewe unakunywa pombe? Mungu ajui maisha yako, hali zako, maumivu yako? Mlioko hospitali pale mnaumwa kansa, wengine mnajisubiri kujifungua. Anajua hali zenu. Na ili jambo la kujua Mungu anajua hali zetu ni swala la imani. Na kama anajua, wewe funga mdomo, tulia, usijibu jibu. Maana ukiwa kwenye majivu wote watu, si hata leo tunapata habari, bana mimi nimesomesha watu 10 wamepata kazi, wote hawaji, hata hawapokei simu. Si kawaida ya watu kuacha watu walio kwenye majivu. Wewe acha wakuache. Wakisha kuacha, tulia, funga mdomo. Kwa wakati wako Mungu atakunyanyua mpaka utukufu juu ya utukufu. Ninapomalizia, ni kwa nini mke wa Ayubu alikaa kimya, hatukumsikia tena mpaka Ayubu 19? Kwa nini alikaa kimya? Mke wa Ayubu alikuwa mama mwenye heshima. Sasa mimi profession yangu ni mwalimu na nilijikita kwenye uchambuzi wa vitabu. Nilikuwa nafundisha A-level uchambuzi wa vitabu. Na tunapochambua vitabu tunamwangalia mtu kwa sura mbaya na sura nzuri. Sasa wengi tulikuwa tunamtazama mke wa Ayubu kwa sura mbaya, kumbe ana mazuri, na wengi tulikuwa tunaamini ameondoka. 19 Ayubu inaonyesha alikuwepo. Sasa nikupe tena upande wa pili wa uzuri wa mke wa Ayubu. Mke wa Ayubu alikuwa mama mwenye heshima. Ndio maana alikaa na mumewe kwenye majivu mpaka mwisho, japo akuwa pale kihisia na kiroho, alibaki na mumewe kwenye majivu. Kina mama, msikimbie waume zenu wanapopitia changamoto, msikimbie waume zenu. Kina baba, msikimbie wake zenu, baki nao kwenye changamoto mpaka mwisho. Nidhamu, huyu mama alikaa kwa heshima, nidhamu ya kufuata utamaduni wa eneo lao. Nyakati za wazee mwanamke hakuruhusiwa kuongea, na ndio maana kutokea alipoongea pale mkufuru Mungu, wale jamaa watatu wanamshambulia Ayubu, yule mama alikaa kimya. Sio mumeo anaongea na wewe unaongea, mumeo anaongea na wewe unaongea, mumeo anaongea kitu na unamkatisha, mwingine mumeo anaongea, unasimama juu ya stuli kabisa, wewe mama unabishana naye. Mke wa Ayubu alinyamaza kimya, alinyamaza kimya. Wale wanaume watatu wanapoongea na Ayubu alinyamaza kimya, japo alikuwepo. Kina mama, mjifunze kunyamaza mume anapoongea au kupandisha hasira. Wewe nyamaza kimya. Mama huyu alitunza utamaduni huu. Mama huyu aliendelea kuumia kimya kimya ndani ya moyo wake. Hatujui alijifunza kiasi gani kupitia maumivu ya mumewe. Tunaweza kujihakikishia kwamba Ulikuwa uzoefu wa aina yake kwake huyu mama. Ni wanawake wangapi wanaheshimu waume zao wanapokuwa wakiongea? Lakini jambo jingine, huyu mama alipojibiwa na Ayubu, ninapoenda kufunga, alipojibiwa na Ayubu akurudishia neno la pili kwa mume wake. Japokuwa yupo kwenye majivu, alinyamaza kimya, akubishana. Wangekuwa waleo wangemwambia, wewe ndio maana umepigwa wewe, angalia unisikilize, huenda pia una ashura kule Mbagala wewe, ayo ni malaana wewe, huenda una asha kule Tegeta wewe umempangia, ayo ni malaana wewe mwanaume wewe, siku ile ulivyonijibu vibaya, haya ni malaana. Yule mama alipojibiwa na Ayubu akanyamaza kimya. Kina mama, mwanaume anapoongea hata kama anakuonea, nyamaza kimya. Makina mama siku hizi ni mashindano. Mume anaongea, mume anaongea, mume anaongea. Sikiliza, funga mdomo. Wewe kuwa na masters unabaki kuwa mwanamke. Wewe kuwa na kazi unabaki kuwa mwanamke. Wewe kuwa na uwezo, leo umenunua gari yako Toyota, nimejinunulia gari yangu, bado unabaki kuwa mwanamke. Mnaporudi nyumbani, andaa maji ya kuoga. Eti mimi siwezi kuandaa, kwenye shawa kunatoka maji. Wewe sikiliza, kina mama Kikulu alikuwa anaandalia umezao maji. Mume mwenyewe ndio aseme nitatumia shawa. Nenda tu, kuna shawa tu huko, kuna shawa huko. Kwa sababu afu wote tumetoka kazini, tumechoka. Kwa hiyo mkate ule pasha kwenye oven, microwave, anadagaza jana paka kwenye weka kwenye microwave. Alafu mwanamke imara anampikia mume wake vizuri. Tena wengine hawajui kupika siku hizi, wanachemsha chemsha tu, wanachemsha chemsha, unakuta maji meupe unachemsha, mume anakula hoteli. Kama mumeo anapenda hoteli, we mama jiulize, jifunze mapishi ya namna mbalimbali. Unapata muda wa kusukwa na Wamasai, unapata muda wa kwenda kupaka rangi, kufunga rasta, unapata muda wa kwenda kufanyiwa makeup, unakosa muda wa kujifunza kupika wali, unapika bokoboko. Uwe kama mke wa Ayubu, hata kama mnasigana, baki ukiwa umetulia, ukiendelea na skills za kumtii mumeo. Biblia inasema mtii mumeo. Akubishana na mume wake, alinyamaza kimya, alimtii mume wake. Kina mama, mnendeni mkawatii waume zenu. Tunapokea kesi za kina mama siku hizi kujifanya kama wanaume. Nenda kawe kama mke wa Ayubu, alipoelezwa alinyamaza kimya. Hata kama akubaliani na hoja, akuondoka, alibaki pale pale. Na hivi vyama vyenu, vyama vinavyowafundisha haki sawa, haki sawa, na unajiona una haki sawa, wewe ulitokea kwenye ubavu wa Adamu, unabaki kuwa mwanamke. Na kwa sababu uadilifu wa kuishi kama mwanamke kwa mmeo umetoweka, ndio maana magomvi hayaishi. Somo la leo ni la kuwapiga kina mama, msubiri la kina baba. Yaani Immunitics inaniambia niongelee wanawake, usiseme ni balance. Mimi si balance kama unavyotaka, na balance kwa mujibu wa science ya kuhubiri. Kina mama tuwe kama mke wa Ayubu. Mungu atubariki, Mungu atujalie. Msikimbie waume zenu, tulieni kwenye majivu, maana mkitulia saa inakuja mtanyanyuka wote kwa pamoja. Kisa changu cha mwisho, mama mmoja alimkimbia mumewe ambaye alifilisika ghafla. Yule jamaa ndani ya miaka mitatu akanyanyuka. Yule mwanamke akaja kwangu akasema, "Pastor, naomba kaniombee msamaha kwa mume wangu, mimi nampenda sana. Yaani alikuwa tu ni shetani, nampenda sana." Mama, vumilia, Mungu ali maharage atamnyanyua mumeo. Anapomnyanyua akukute na wewe uko hapo.
Bwana atubariki na Bwana atulinde katika jina la Yesu, amen. Wangapi wanasema Bwana, hata kama niko kwenye majivu nikapewa maneno ya kukatishwa tamaa, naomba nisikate tamaa. Nyosha mkono wako, simama pamoja nami. Tumesikia mbiu Yesu, tupite mbele kwa ajili ya maombi. Utangazeni kote, Yesu okoa, tini amri nchini baharini, enezeni mbiu hii, Yesu okoa. Maimbeni we askari, Yesu okoa,
Kwa nguvu
ya ukombozi, Yesu okoa.
Imbeni
Ni wenye shida, unapoumwa moyo na kaburini imba, Yesu okoa. Mungu atubariki, Mungu atulinde, Mungu atujalie. Ninamshukuru sana Mungu kwa neema zote. Na sasa kesho tutarudi kwa wale jamaa wangapi? Washiriki mnijibu wangapi? Watatu. Yaani wiki hili Mungu anaenda kutufundisha vitu vya ajabu. Tunarudi kwa wale jamaa watatu wanapokwenda kumtazama Ayubu. Walipofika kwanza hawamtambui, pili wakavua macho yao, tatu wakarusha vumbi juu, nne wakalalua nguo zao, tano wakalia, sita wakaenda kukaa pembezoni mwa kitanda siku saba, saba wakakaa kimya bila kuongea. Kila kipengele kinahitaji saa zima. Sasa Mungu atujalie kesho na Ijumaa tujadili hivyo vipengele saba ayo walioyafanya au majamaa. Mungu atubariki. Tuombe. Baba Mungu mwenye enzi yote, asante kwa neema yako na baraka yako. Asubuhi ya leo tumekusanyika katika kanisa la Magomeni kuisikia sauti yako. Wapo watu wengi wanaotufuatilia wamefumba macho katika vitanda vyao, wale wamelala kwa kitanda chao, magari yao, nyumbani kwao. Wengine nimepata shuhuda jana, wanaweka TV, familia nzima wanakuwepo, na wengine wamekuja hapa kanisani. Kila mmoja kwa namna moja au nyingine amekaa kwenye majivu. Ninakuomba Yesu, tungali kwenye majivu, kuna maneno ya kutukatisha tamaa, lakini tusiyasikilize, tungojee ahadi yako, na kwa imani kupitia ibada hii siku ya Ijumaa, kila mtu utamnyanyua toka kwenye majivu. Na hata sasa kuna watu unaendelea kuwanyanyua, kuwanyanyua, kuwanyanyua wale waliovumilia. Kuna watu wanaonitazama, anajiona na garagara kabisa kwenye majivu, mambo yameshindikana. Baba, kamnyanyue, kamnyanyue kwenye kazi zake, biashara zake, maisha yake, mienendo yake. Nenda kamponye na kumletea uzima. Zaidi ya yote Yesu, tuonyeshe msalaba, tukafanye maungamo, tukasamewe dhambi, tukaishi kama wasafiri. Hata kama tupo kwenye majivu, sisi ni wasafiri tunaokwenda nchi ya ahadi. Ninaomba haya kwa jina la Yesu Kristo, amen.
E Bwana, naomba
Asante sana Mchungaji Lumbe kwa kutuongoza vema asubuhi ya leo. Tumefika mwisho wa ibada yetu. Mungu awe nasi, atuongoze. Tutakuwa hapa tena jioni kwa ajili ya ibada nyingine ya maombi. Niwaalike wote mahala popote mlipo, karibuni sana tuweze kujumuika katika kuutafuta uso wa Bwana. Tunapotawanyika sasa, Together in Christ watakuwa wakiimba kumsifu Mungu asubuhi hii. Bwana awe nasi mpaka saa 11:30 jioni kwa ajili ya ibada nyingine siku hii ya leo, na tuenende kwa amani ya Bwana.